Kwa mfano na sura yako Bwana. Jioni ya leo Ijumaa, Baba wa rehema, wanapoaga siku ya sita na kuingia kwenye siku ya saba, wako nyumbani mwako na Baba wako tayari kusikia kutoka kwako mambo yaliyojificha yanayohusu ufalme wako Bwana. Baba, ufalme ni wa kwako, nasi Baba wa rehema ni raia wa ufalme wako. Neno lako liseme nasi kama raia wako Bwana. Utuhuishe, utulinde, tuepushe na mabaya, tupe neema ya kujua neema yako, kujua neno lako na kukujua wewe Bwana. Na isiseme yaliyo kwangu, bali sema yaliyo kwako. Na Baba, ututembelee kwa mtembeo Baba wa kipekee, sisi tuliokuwepo na hata wale wanaotufuatilia kutoka katika mataifa tofauti tofauti, mbali siwe ni kikwazo, bali Baba neno lako liwafikie wote, kuwagusa na kuwahuisha na kuwaumba upya Baba. Nasema asante Bwana kwa yote uliyepanga jioni ya leo Baba wa rehema, tunapoaga siku ya sita na tunapoanza siku ya saba, na katika jina lipitao majina yote, na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Basi tunaendelea na ibada yetu ya Ijumaa jioni, na somo letu ni ufalme wa Mungu na raia wake. Sisi ni raia wa ufalme wa Mungu. Sisi ni raia wa ufalme wa Mungu. Sisi kama raia wa ufalme wa Mungu lazima tuishi jinsi ufalme wa Mungu unavyotutaka tuishi. Bila shaka kuna mambo ambayo ilimlazimu Mungu aweke sawa ili tupate kurudi na kuwa warithi wa ufalme wake na kuwa wana wa ufalme wake. Ufalme ulikuwepo tangu mwanzo kama tulivyoona siku ya Jumatano, na ufalme hauna mwanzo. Ufalme huo wa Mungu hauna mwanzo wala hauna mwisho. Kama hauna mwanzo wala hauna mwisho, nasi ambao ni wana wa ufalme waliokuwepo kabla ya mwanzo, bila shaka hatuna mwisho. Lakini baba yetu wa kwanza, Adamu wa kwanza wa udongo, alipotenda dhambi, alitutoa kwenye kuwa na muunganiko na Mungu wetu na akatuunganisha na Mungu wa ulimwengu huu. Shetani ni ulimwengu wa dunia, lakini Mungu wetu yeye ndiye Mungu wa kweli. Sasa tulitoka kwenye kuwa na muunganiko na Mungu na tukawa na muunganiko wa moja kwa moja na Ibilisi, lakini Mungu akaona isiwe tabu. Ndio maana wacha nikwambie uwe makini kabisa. Mungu anaweza akakutumia wewe, lakini unapojiona wewe ni wewe, alafu kaanza kwenda kinyume, ni rahisi sana Mungu kuinua mtu asiyekuwa na jina, asiyekuwa na maana, na Mungu kumfanya awe na maana, na Mungu kumfanya kuwa na jina. Ndio maana ni kujinyenyekesha mbele ya Mungu ili apate kuendelea kukutumia wewe. Sema, nitajinyenyekesha mbele za Mungu
Tajinyenyekesha mbele za Mungu
ili aendelee kunitumia mimi
ili aendelee kunitumia mimi
kama chombo chake.
kama chombo chake.
Umeona sasa, natakiwa tujinyenyekeshe chini ya msalaba ili Mungu aendelee kututumia sisi. Sasa mtu wa kwanza Adamu, yeye ndiyo mwanzo wa wanadamu wote. Yeye ndiyo mwanzo wa wanadamu wote. Yeye alitoka kwenye udongo, alitoka kwenye udongo. Lakini alitokaje kwenye udongo? Tumeona mara nyingi sana jinsi ambayo Mungu alifanya uumbaji. Mungu alifanyaje uumbaji? Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano na sura yake. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano na sura yake, lakini alimuumba kutoka kwenye udongo. Mungu akatoa mavumbi akamfanya mwanadamu kwa mfano na sura yake, kisha akapulizia pumzi yake, mwanadamu akawa nafsi hai. Lakini huyu mwanadamu alikuwa na kibali kikubwa sana mbele za Mungu, Yeye akiwa na mamlaka ya kutawala vyote vilivyoumbwa na Mungu. Sisi ni watawala wa viumbe vyote, lakini tukiwa na muunganiko na Mungu, tukirudi na kuwa mfano na sura ya Mungu. Watu wengi sana wanashindwa kuwa mfano na sura ya Mungu. Lazima uunganike na Yesu kwa nyakati tulizokuwa nazo ili urudi kuwa mfano na sura ya Mungu. Lakini unaunganikaje na Yesu kama wewe bado unaishi utu wa kale, kama wewe bado unaishi maisha ya kale, kama wewe bado unatenda dhambi ukijua ni dhambi? Aliye wa Mungu awezi akatenda dhambi akijua kabisa ni dhambi. Ukishatenda tu dhambi unajua ni dhambi, basi tayari wewe umeshakuwa si wa Mungu. Ndio maana watu wengi sana sio wa Mungu, kwa sababu kwa nini ufanye uzinzi wakati unajua uzinzi ni mbaya? Kwa nini useme uongo wakati uongo ni mbaya? Kwa nini usisamehe wakati umeambiwa usamehe? Hivi ni vitu ambavyo bila shaka yanakuunganisha moja kwa moja na ufalme wa giza pasipo kujua. Kwa maana Jumatano tuliona ya kuwa matendo mabaya yote yanaashiria ufalme wa giza. Matendo mazuri yote hapa duniani yanaashiria ufalme wa Mungu. Unapotenda matendo mabaya, bila shaka moja kwa moja wewe unaunganika na ufalme wa giza pasipo kujua ama kwa kujua. Watu wengi sana ni wakala wa shetani pasipo kujua. Watu wengi sana ni watoto wa shetani pasipo kujua, kwa sababu Yesu akasema kuwa mti utambulika kwa nini?
Matendo.
Hebu soma kwenye Mathayo sura ya 7 anzia mstari wa mti utambulika kwa matunda.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Bila shaka soma kwa jina la Yesu.
Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Umeona, si kila mtu anayemwita Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni. Neno la ibada ama somo la ibada ni ufalme wa Mungu na raia wake. Umeona, anasema ya kuwa mti unatambulika kwa matunda yake. Sisi tunatambulika kwa matendo yetu. Matendo yako kama ni mabaya, bila shaka wewe ni mwana wa ufalme wa giza. Matendo yako kama ni mema, wewe ni mwana wa ufalme wa Mungu, wewe unajua ama hujui. Umeona, kama kutenda mabaya na kuunganisha na giza moja kwa moja, kutenda mema inakuunganisha na ufalme wa Mungu. Ndio maana Yesu akaambiaje Wayahudi, makahaba na watoza ushuru wanatangulia kuingia kwenye ufalme wa Mungu, wakati wana wa ufalme wamekaa pembeni wanapoteza muda. Umeona sasa? Sasa bila shaka wengi wanamuita Bwana Bwana wakidhani ya kuwa hiyo ni tiketi ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Watakatifu wa Bwana, kusoma Biblia, kwenda kanisani, kuwa mwanagizo kuu, hiyo sio tiketi ya wewe kuwa mwana wa ufalme. Lazima ujue kabisa kuwa lazima umpokee Kristo, umfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ukikamilisha jambo hilo kwa kuzaliwa mara ya pili, maana yake kwa maji na kwa Roho. Lazima ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho, hiyo inakuingiza katika ufalme wa Mungu. Na swala si kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Unaweza ukawa raia wa nchi fulani, lakini ukashindwa kuishi maisha yanayoendana na katiba ya nchi, ukakuta uishi uraiani. Unaishi wapi? Unaishi gerezani, unaishi ndani. Maana yake unashindwa kuishi maisha yanayotakiwa katika taifa. Ndivyo ilivyo katika ufalme wa Mungu. Kuna watu wengi sana ambao wanashindwa kuishi maisha matakatifu yanayotakiwa kwenye ufalme wa Mungu.
Na bila shaka majina yao yanafutwa kwenye ufalme wa Mungu, yanasajiliwa upya kwenye ufalme wa giza. Je, muulize mwenzako, jina lako liko kwenye ufalme wa Mungu ama ufalme wa giza? Anakuambiaje? Aliwezi kuwepo kwenye ufalme wa Mungu na tabia zako hizo. Lazima ubadilike na uombe rasmi ili jina lako lisajiliwe upya kwenye ufalme wa Mungu. Maana matendo yetu si mema, watakatifu wa Bwana. Matendo yetu si mema, na hiyo ni hatari sana, maana hatujui Kristo anakuja lini, hatujui tunamaliza safari yetu lini. Ukifa katika Kristo utafufuka katika kufufua kwanza. Kristo amekuja kufumba na kufungua macho, utakwenda kumlaki. Lakini je, imetokea amekuja sasa hivi? Uko kwenye nafasi ya kwenda kumlaki? Imetokea umemaliza safari yako sasa hivi umekufa? Je, utakufa katika Kristo ili uwe na uhakika kufufua katika kufufua kwanza? Sasa watakatifu wa Bwana, tumezaliwa wote, wanadamu wote duniani kote wamezaliwa na Adamu wa kwanza na Hawa wa kwanza. Sasa wazawa wa Adamu wote walirithi dhambi, walirithi mabaya yaliyepenya kupita kwa baba yao. Mungu akafanya jambo la ajabu sana. Mungu akaamua kuleta ufalme wake, lakini ufalme wa Mungu ulikuja kwa njia ya ajabu sana. Ufalme wa Mungu mara ya kwanza, Mungu alikusudia ufalme wake usimikwe kwenye ulimwengu wa kawaida, maana adui shetani alisimika ufalme wake kwenye ulimwengu wa kawaida. Umeona, dunia inapoanza kuumbwa, dunia ilikuwepo. Mwanzo wa dunia, dunia ilikuwepo, lakini hali ya dunia haikuwa njema na kufaa kwa ajili ya mwanadamu kuishi. Dunia ilikuwepo. Ndio maana naambia kuwa nchi ilikuwa ni ukiwa na nini na utupu. Umeona sasa, na giza. Maana yake ufalme wa giza ulikuwepo katika nchi, ufalme wa giza ulikuwepo kwenye ulimwengu wa kawaida kabla ya ufalme wa Mungu kuwepo kwenye ulimwengu wa kawaida. Ufalme wa giza ulikuwepo kwenye ulimwengu wa nini? Wa kawaida. Ndio maana Mungu anaanza uumbaji kwa kuumba ufalme wake katika ulimwengu wa kawaida. Umeona ya kuwa giza inakuwepo kabla ya uumbaji. Unaposoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili, bila shaka inawakilisha nini? Ni utangulizi inaelezea hali ilivyokuwa, nani aliyeumba dunia, dunia ilikuwaje kabla ya kuumba. Na mstari wa tatu ndio mwanzo wa uumbaji. Kabla ya uumbaji, bila shaka ufalme wa giza unakuwepo duniani. Dunia ilikuwepo, lakini hali yake ilikuwa haina sura, hali yake haikuwa nzuri ya kuweza mwanadamu kukaa katika dunia. Hebu tusome ili upate kuona, bila shaka uone jinsi Mungu anarudisha ufalme, anaileta utawala wake kwenye ulimwengu wa kawaida. Lakini Wayahudi walipokuja kuikataa, Mungu aliiondoa. Lakini inapoletwa na Yesu, inaletwa ndani yetu, si kwenye ulimwengu wa kawaida tena. Ufalme unatakiwa ukae ndani yako. Mimi ufalme unakaa ndani yako. Mtu akija kwangu lazima akwae kabisa kisiki, maana ufalme umesimama wima na ufalme umesimama ikitukuza jina la mwenye ufalme. Hebu tuone Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mistari miwili ya kwanza utangulizi, mstari wa tatu mwanzo uumbaji. Hebu uwe makini ili uone hali ilivyokuwa kabla ya uumbaji. Kabla ya mstari wa tatu hali ilikuwaje? Hebu soma kwa jina la Adamu wa mwisho.
Amen. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu
Umeona sasa hali ya dunia kabla ya kuumbwa, bila shaka ilikuwa ukiwa na utupu, na giza ilitulia kwenye kilindi cha uso wa maji. Giza ilitulia chini ya maji, maana hapakuwa na nchi kavu, lakini Roho wa Bwana alitulia juu ya maji, ikidhibiti nini ile Inapokuja ndani yako itakuzuia kutenda dhambi, itang'oa mapando yote mabaya, itafukuza tamaa zote za kimwili, itafukuza matukano, hasira na mambo yasiyostahili. Sema nuru iliyofanywa katika siku ya kwanza ya uumbaji,
Nuru iliyofanywa katika siku ya kwanza ya uumbaji,
ikiwakilisha ufalme wa Mungu,
ikiwakilisha ufalme wa Mungu,
itamalaki ndani ya maisha yangu,
itamalaki ndani ya maisha yangu, ing'ae katika nafsi yangu,
ing'ae katika nafsi yangu, ing'ae katika roho yangu, ing'ae katika mwili wangu,
ing'ae katika roho yangu, ing'ae katika mwili wangu.
na kila giza iliyofanya makazi ndani ya mwili wangu kupitia magonjwa tofauti tofauti, ninaleta nuru ndani ya mwili wangu na giza itoweke katika jina la nuru.
Kila giza yafanye makazi kwenye mwili wangu kupitia magonjwa tofauti tofauti. Naleta nuru kwenye mwili wangu, giza itoweke katika jina la nuru.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Giza inahitaji itoweke kwa sababu nuru, Mungu akafanya nuru. Mungu anaanza uumbaji kwa kuumba ufalme wake ambao inawakilishwa na nuru. Mungu anamaliza uumbaji kwa kumuumba mfalme ambayo angesimama kwa niaba ya Mungu hapa duniani. Hebu soma sehemu ambayo Mungu anamaliza uumbaji. Tumeona inaumbwa nuru ikiwakilisha ufalme wa Mungu. Mungu anaimarisha ufalme wake kwa kumuumba mtawala. Anamuumba mtu kwa mfano na sura yake, ili awe ni mtawala kwa ajili ya viumbe vyote Mungu aliyeumba, awe ni mtawala wa uumbaji wote Mungu aliyeumba. Sema, mimi ni mtawala kwa niaba ya Mungu juu ya kila kiumbe.
Mimi ni mtawala kwa niaba ya Mungu juu ya kila kiumbe.
Mimi ni mfalme, natawala kwa jina la Adamu wa mwisho.
Mimi ni mfalme, natawala kwa jina la Adamu wa mwisho.
Umeona, tunarejeshewa utawala kupitia jina la Adamu wa mwisho. Tunaamrisha magonjwa, tunaamrisha mabaya, tunaamrisha balaa, tunaamrisha nuksi zote zipate kutoweka. Nuksi zote zitoweke, zitoke kwako kwa jina la Yesu. Sasa utakatifu wa Bwana, ufalme huo Mungu anaimarisha kupitia mwanadamu wa kwanza, mume na mke, lakini ufalme huo haukudumu. Ufalme huo baada ya muda uliingiwa na dosari. Uliingiwaje na dosari? Ibilisi alipata kumdanganya mtu mke, na mtu mke akamdanganya mtu mme. Ndio maana shetani ni kwa nadra sana, shetani anatenda kazi pasipo kutumia wanadamu. Shetani aweze kukufikia wewe kama wewe pasipokuwa na muunganiko. Ndio maana lazima awepo wakala wa shetani anayerutubisha mabaya, anayepanga mipango ya kukufikia wewe. Maana yake mara nyingi sana shetani hata kutufikia ndotoni lazima iwepo jambo inayefungua mlango, maana shetani kama shetani hana mamlaka ya kuweza kuingia kwako pasipo yeye kukufanyisha dhambi. Ndio maana shetani hufanyisha watu dhambi. Umeona, shetani hakuwa na mamlaka juu ya mwanadamu mpaka pale alimfanyisha mwanadamu dhambi. Umeona ya kuwa alichofanya shetani jambo jepesi tu, jambo jepesi tu. Hebu soma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 5 mpaka 7 uone, alafu sasa uone sura ya 3 ya kuwa shetani anamfanyisha mtu mke dhambi na mtu mke anamfanyisha mtu mume dhambi. Ndio maana hata sasa hivi jihadhari na shetani, dhambi anayekufanyisha shetani anakufanyisha dhambi kupitia mtu mwingine. Kwa nini useme mabaya kwa sababu ya mtu mwingine amekanyaga mguu? Mwambie Bwana, ni samahani sana umekanyaga mguu wangu. Hata yeye mwenyewe atacheka, atakaa chini, atakupigia saluti, atasema kweli nimekuvulia kofia. Maana anajua utamjibu na ngumi ya kushoto kwenye shavu, kakukanyaga na viatu vile virefu. Lakini unamwambia samahani sana, samahani sana umenikanyaga, pole umenikanyaga. Yaani nimekukanyaga lakini unampa pole. Atakwambia kwa kweli wewe, yaani katika unyonge wako unakuwa na nguvu. Ndio maana hatuna nguvu kwa sababu tuna nguvu za kimwili. Hatuna nguvu kwa sababu tunaweza tukaomba sana. Hatuna nguvu kwa sababu tunasoma Biblia sana. Tuna nguvu kwa sababu sisi ni wanyonge, lakini yule mwenye nguvu anakaa ndani. Sema mimi na nguvu kupitia mwenye nguvu anayekaa ndani yangu.
Na nguvu
Mwenye nguvu Ni Adamu wa mwisho aliyemshinda shetani na ufalme wake.
Shinda shetani, Falme
Amenipa mamlaka ya kumshinda shetani na ufalme wake. Nashinda shetani na ila zake zote kupitia yeye aliyeshinda ufalme wa giza, naye ni Adamu wa mwisho.
amshinda shetani na hila zake zote kupitia yeye aliyeshinda ufalme wa giza, naye ni Adamu wa mwisho.
Na mtu mmoja aseme amen. Umeona ya kuwa hatuwezi tukamshinda shetani, lakini tunamshinda shetani kupitia yeye aliyemshinda. Jina la Yesu linatupa mamlaka ya kumshinda shetani, lakini shetani anakuwa na mamlaka akikufanyisha dhambi. Alivyomfanyisha mtu mke dhambi, mtu mke alimfanyisha mtu mume dhambi. Alivyomfanyisha yule rafiki yako dhambi, yule rafiki yako alikufanyisha dhambi. Anayekufanyisha dhambi anakuunganisha na shetani, anakuunganisha na mashambulizi ya shetani. Kama hakuna kitu shetani anakudai, hana mamlaka juu yako. Ukimwambia shut up, ondoka, anaondoka. Lakini hawezi kuondoka kama ana muunganiko na wewe. Kama unayo cha kwake, sema kama kuna chochote
Kama kuna chochote cha shetani ndani ya mwili wangu, ninaivua na kumrudishia, maana Bwana anakaa ndani yangu.
cha shetani ndani ya mwili wangu, ninaivua na kumrudishia, maana Bwana anakaa ndani yangu. Alilipa dhambi, alilipa dhambi niliyetenda, alilipa dhambi pasipo kutenda dhambi, akabeba dhambi zetu, akalipa deni letu, deni la mauti ya kimwili, akafa ili mimi
Alipa dhambi, alilipa dhambi niliyotenda, alilipa dhambi pasipo kutenda dhambi, akabeba dhambi zetu, akalipa deni letu, akafa. Isidaiwe, isidaiwe na Mungu Baba.
nisidaiwe na Mungu Baba. Nimekombolewa kupitia mauti ya Adamu wa mwisho, nimekombolewa kupitia mwana wa Mungu, nami nimefanyika kuwa mwana wa ufalme.
Nimekombolewa kupitia mauti ya Adamu wa mwisho, nimekombolewa kupitia mwana wa Mungu, nami nimefanyika kuwa mwana wa ufalme.
Sina mwanzo wala sina mwisho.
Sina mwanzo wala sina mwisho.
Mwanzo wa mabaya na iwe na mwisho wake, maana ufalme wa giza haikuwa na mwanzo, lakini inayo mwisho wake.
Mwanzo wa mabaya na iwe na mwisho wake, maana ufalme wa giza haikuwa na mwanzo, lakini na mwisho iwe mabaya yote katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
Iwepo mwisho wa mabaya yote katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hebu tuone sasa, tuone jinsi Mungu anamwagiza Adamu. Mungu ametuagiza katika neno lake tuache mabaya. Sema, Mungu ameniagiza katika neno lake nisitende dhambi, lakini nisilolitaka ndilo shetani analolifanyisha.
Mungu ameniagiza katika neno lake tende dhambi, si nisilolitaka ndilo shetani analonifanyisha, lakini kuanzia leo ninayotaka Roho Mtakatifu nipe uwezo wa kutenda, nitende kutoka na mapenzi ya Mungu.
Lakini kuanzia leo ninayetaka Roho Mtakatifu anipe uwezo wa kutenda, nitende kutokana na mapenzi ya Mungu katika jina la Adamu wa mwisho. Na mtu mmoja aseme amen. Umeona ya kuwa kuna wakati mwingine hutaki kutenda dhambi, lakini unatenda dhambi. Sisi kama raia wa ufalme wa mbinguni lazima tuishi maisha matakatifu, lazima tukae katika mapenzi ya Mungu, lazima tumpendeze Mungu. Kuna watu hapo wanampendeza shetani. Ukishampendeza shetani kuna nini tena? Majanga si majanga? Na wacha nikwambie, unajichelewesha. Usijicheleweshe. Shetani alivyomfanyisha mwanadamu dhambi, alivyomfanyisha mtu mke dhambi, shetani akumfanyisha mtu mume dhambi, alimfanyisha mtu mke dhambi. Jihadhari na aliyoko karibu yako. Adui wa mtu si yule anayetaka kukupiga. Adui wa mtu ni yule ndugu yako, ni yule rafiki yako. Maana yule adui wako atajua ni wapi unapitaka ili akuvizie. Adui wako hawezi kukuja na kukupiga hivi, anajua wewe ni unaweza kumpiga, lakini anakuvizia. Umeona mtu akikuvizia, hata kama una nguvu namna gani, anakupiga, anakupiga. Sasa shetani yeye ni mviziaji, yeye ni mviziaji. Shetani aji hivi, anajua wewe unakwenda kanisani, unajua neno la Mungu. Akija ukiwa macho hivi, bila shaka utamkemea, atadondoka chini, lakini anapitia yule rafiki yako. Yule rafiki yako ndiye anayejua njia zako zote. Shetani anajua taarifa zako kupitia, si kwako, kupitia yule rafiki yako wa karibu. Shetani anatumia mtu wa karibu. Shetani alimfikiaje mtu mume? Alimfikia mtu mume kupitia mtu mke. Alimfanyisha dhambi mtu mke. Baada ya kufanya dhambi mtu mke, alijua mtu mke ameunganika na mtu mume. Mtu mke ndiye akaenda akamfanyisha dhambi mtu nani? Mtu mume. Usiseme ya kuwa shetani alimfanyisha dhambi Adamu. Hapana.
Shetani alimalizana na mwanamke. Kazi ya mwanamke ilikuwa kumalizana na nani? Na mume wake. Ndiyo maana jihadhari sana mtu aliyepo karibu nawe, mtu hatari kwako, si mtu aliyepo pale mbali, huyu mtu wa karibu hapa. Ndiyo maana wanayepigana karate ama taekwondo, ampigi mtu huko, akikustua huku anampiga huyu, akija kwako anampiga huyu hapa, maana huyu ndiye hatari aliyepo pembeni mwake. Akija mbele hivi akupigi wewe, anayemwendea huyu wewe unamkimbiza, anamwendea huyu, ampigi huyu, anakupiga wewe, wewe unayemkimbiza. Ndio maana bila huyu aliyepo karibu na wewe, huyu ndugu yako, huyu rafiki yako, huyu mnayekula naye pamoja. Kwani Wayahudi walishindwa kumkamata Yesu? Kweli si kweli? Walimkamataje? Anayemega naye mkate pamoja, yule wa karibu sana ambayo Yesu anakaa naye anajadiliana naye habari ya mfuko wa nini? Mfuko wa huduma, ya kuwa Bwana, kuna hela ngapi hapo? Je, unaweza kusaidia maskini? Nasema Bwana, hapana, hela ni chache, maskini hana chake hapa. Wanapanga na Yuda, na Yuda peke yake alikuwa si Mgalilaya, yeye alikuwa ni Myudea. Watu 11 walikuwa Galilaya alikolelewa Yesu, lakini Yuda alitoka mbali awe karibu. Shetani anatoa mtu mbali awe na ukaribu na wewe. Shetani anapandikiza mtu kwenye maisha yako. Shetani anafanya mtu baki awe rafiki yako. Shetani anamleta mtu wa mbali ili awe na ukaribu nawe. Shetani anamleta mtu kwenye biashara ili aunganike na wewe, lakini huyo mtu wa mbali anakuwa karibu na wewe. Unaanza kufungua moyo wako, unaanza kumfungulia moyo wako, anaanza kujua moyo wako, anaanza kusoma moyo wako. Bila shaka shetani anakuwa na taarifa zako zote, taarifa za Yesu, wapi anapokwenda, wapi anapokuwa. Bila shaka alitoa Yuda, na alikamatwa wapi? Si mchana. Shetani hafanyi kazi mchana. Utawala wa giza ulikamata Adamu wa mwisho katika usiku, maana mchana wangejidhubutu, wangelamba kichapo, maana umati wote ulishamkubali Adamu wa mwisho. Wote walimkubali Yesu. Walijaribu mchana, wakasema Bwana, watafanya fujo watu. Wakasema tutafanyaje sasa? Yule akamwambia subirini, usiku hana watu wengi, usiku ana wale wale watu wake 11 ama 12 pamoja na mimi. Adui shetani anakuja usiku, maana anajua kabisa ya kuwa mchana unayo nguvu, mchana ni utawala wa nuru, mchana ni utawala wa Mungu, usiku ni utawala wake. Jihadhari sana unapoingia kulala, jihadhari sana wale walio nayo ndani ya nyumba wanakolala, wale ndio wanayeweza kuwa mlango. Jihadhari na wale mnayekula nao pamoja, mnayebadilishana mawazo, mnayechati nao kabla hujaingia kwenye usingizi, unayewapigia simu kabla hujalala, unayewatakia usiku mwema. Hao wanawezekana wakawa ndio wanayetoa taarifa ya kuwa sasa hivi kashanitonya nalala, nendeni. Anakutumia message moja kali, anajua sasa hivi unakaribia kupata usingizi. Message moja kali, unajibu tayari neno uliyejibu umeshatoka nini? Ushatoka kwenye uwepo wa Mungu, unaingia kwenye usingizi, haupo kwenye uwepo wa Mungu. Anaambia tayari nimeshamtoa kwenye uwepo wa Mungu, nendeni. Waviziaji wanakuja kwenye ndoto, wanaanza kukuchinja chinja, wanaanza kukuchana chana, wanaanza kukubutua butua. Ukiamka asubuhi umeshachanwa chanwa, umeshachanjwa chanjwa, umeshabutuliwa butuliwa. Nasema hivi, mteule na awe macho. Sema nitakuwa macho.
Nitakuwa macho.
Uweze kuwa macho jinsi ulivyo. Lazima Roho Mtakatifu akuongoze. Sasa watakatifu wa Bwana, ufalme wa Mungu unaingia doa tangu mwanzo, Adamu wa kwanza, mtu wa kwanza. Lakini sasa watakatifu wa Bwana, umejua Biblia saa ingine usipokuwa makini na kupiga cheni. Yesu alijiitaje? Yesu hakujiita Adamu wa mwisho. Yesu alijiita ndugu yako, alijiita mwana wa nani? Wa Adamu. Kwa nini Yesu alijiita mwana wa Adamu? Kwa sababu wana wa Adamu waliingiwa na doa, waliingiwa na dosari. Alihitajika mwana wa Adamu ambayo angeokoa wana wa Adamu. Hili ni mpya. Walioingiwa na doa ni wana wa Adamu.
Waliyerithi mabaya ni watoto wa Adamu. Mungu anamleta mwana wa Adamu. Yesu alijiita mwana wa Adamu. Sema mimi ni mwana wa Adamu.
Mimi ni mwana wa Adamu.
Kuna mwana wa Adamu aliyetoka mbinguni, naye ndiye mkombozi wetu.
Kuna mwana wa Adamu aliyetoka mbinguni, naye ndiyo mkombozi wetu.
Sasa hebu tuende pamoja tuone mwana Adamu. Mwana Adamu. Hebu tuende tuone mwana Adamu. Tuone mwana Adamu.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni kwa kuijilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vito vinne. Jina la kwanza ni Pishoni, ndio unaofunuka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio ufurikao nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema.
Umeona sasa dunia inavyoumbwa, inavyotaka kuumbwa, dunia ilikuwa ni ukiwa na utupu. Dunia haikufaa mwanadamu kukaa. Mungu anafanya maandalizi yote kwa uumbaji wa siku wa kwanza mpaka wa sita. Mungu anakamilisha sasa kumuumba mwanadamu, tayari amepanda na bustani upande wa mashariki ya Eden, naye anaweka mpaka na maji, mito ya kumwagilia maji bustani ya Eden. Naye sasa anamweka huyu, anamchukua huyu mtu aliyemfanya, anamweka sehemu aliyetengeneza. Mungu akuchukue akuweke sehemu aliyetengeneza kwa ajili ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akuchukue akuweka sehemu aliyekutengenezea katika mahusiano na ndoa kwa jina la Yesu. Mungu akuchukue na akuweke sehemu aliyekupangia kwa ajili ya kazi na biashara kwa jina la Yesu. Mungu akukutanishe na watu aliyewaweka kama mashariki ya bustani ya Eden kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu afanye njia ili watu waje kwenye maisha yako wanayetoka mashariki, kama wale waliyetoka mashariki ya mbali na kuleta vitu vya thamani vilivyomhudumia mtoto na wazazi wake akiwa katika nchi ya Misri kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu kumbe ndiye anayeweka mtu sehemu ya makazi. Kumbe ndio Mungu ndiye anajengea watu makazi. Mungu ndiye anayekufanyia kazi. Mungu ndiye anayekutengenezea mahusiano. Mungu akamtengenezea mume mke. Mungu akutengenezee wewe mwanaume mke kwa jina la Yesu. Mungu akutengenezee mume wewe mwanamke kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama una mume, unawezekana na mume, lakini mume mwenyewe mume anawezekana si mume, lakini leo Mungu akutengenezee mume kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama alivyomtengenezea Hawa wa kwanza, Adamu wa kwanza, akutengenezee Adamu wako wa kwanza kwa jina la Yesu. Akutengenezee Hawa wa kwanza wa kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu anahitaji kuumba hata wake za watu, hata waume za watu. Inawezekana usijue ya kuwa kuna watu wengine wanaishi kwenye ndoa, lakini wangetamani ndoa hiyo iishe hata siku hiyo, wangetamani hiyo ndoa hata isiwepo. Wako kwenye ndoa kana kwamba wako kwenye ndoa, lakini kuna wanayetaka kwenda kwenye ndoa pia. Lakini ni vizuri sana Mungu akutengenezee bustani ya Eden upande wa mashariki. Mungu apande, aweke na maji. Muona mito si mmoja, minne iliyogawanyika, mito iliyomwagilia maji bustani ya Eden upande wa mashariki. Si mpaka mvua inyeshe, si mpaka upate mshamba, bali pawepo na mito Ya kukumwagilia maji wakati wa ukame kabla mvua haijanyesha kwa jina la Yesu.
Amen.
Mvua inayonyesha mwisho wa mwezi, pawepo na maji ya kukumwagilia, uwe kama bustani ya Eden upande wa mashariki kwa jina la Yesu. Kuna mtu mwingine anasubiri mwisho wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi.
Amen.
Sasa mwisho wa mwezi saa ingine bosi mwenyewe kanuna, anaipitiliza mpaka tarehe 15. Tarehe 15 anaiunganisha na mwezi unayefuata. Unakuwa umekauka kweli, lakini kuanzia leo iwepo mito inayoigawanya bustani ya Eden ya kwako mashariki, na imwagilie maji kwa jina la Yesu.
Amen.
Upate marupurupu kwa jina la Yesu.
Amen.
Upate matunda Bwana aliyepanda kwenye bustani ya Eden upande wa mashariki, ikulishe na ushibe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Umeona, kumbe habari ya kufanya kazi haikuwa ni kwa ajili ya chakula. Adamu alifanya kazi kama ibada, kama agizo la Bwana.
Ibada.
Umeona sasa hivi laana ndiyo iliyofanya watu waanze kufanya nini? Kufanya kazi, yani wale kwa jasho. Haikuwaga hivi. Wanyama wote kasoro mwanadamu ndiye anayekula kwa shida. Wanyama wengine wala simba hahitaji mpaka mavuno ifike wakati wa mavuno. Simba akitaka kula anatafuta chakula iliyoko karibu, awe ni swara, awe ni tembo amekaa vibaya, anavamiwa na nini? Jopo la simba. Hata tembo akikaa vibaya, lakini simba wanafanya kazi kwa umoja. Umejua simba ni mnyama wa ajabu sana. Watu wa Mungu wangekuwa kama simba, wangemshinda Ibilisi. Simba wanawinda kwa pamoja, wanakula pamoja, wanatembea pamoja. Lakini simba kabila wa Yuda, yeye ndiye anayetuongoza. Kama yeye ni simba kabila wa Yuda, sisi ni simba kabila la nini? Kabila la ufalme wa Mungu. Amina. Yeye ni simba kabila ya Yuda, sisi ni simba kabila la ufalme wa nani?
Amen. Wa Mungu.
Wa Mungu. Tukiongozwa na simba kabila wa nini?
Wa Yuda.
Wa Yuda. Tusiende vita peke yetu. Simba wanapokwenda kukabili, wanapowinda, wanawinda kwa pamoja. Awe ni simba, awe ni tembo, awe ni swara, awe ni ngamia, awe ni mnyama wote. Simba mwogope mnyama wote, kwa sababu wanatenda kwa pamoja. Umoja huo uhamie katika mwili wa Kristo kwa jina la simba kabila wa Yuda.
Amen.
Watakatifu wa Bwana, nayo mengi sana ya kujifunza kwa yote Mungu aliyeumba. Kwa na wakati mwingine unahitaji kukaa uangalie wanyama wanayo behave. Saa ingine kaa angalia wale njiwa wanapo behave. Saa ingine wewe kaa angalia sungura. Saa ingine angalia kuku. Saa ingine kaa angalia wale nini? Angalia wale ndege kama tai. Angalia kama kunguru. Watu wa Mungu, kunguru wana umoja wa kufa mfu. Wewe mpige kunguru mmoja ama awe sungura hapa, wataandamana mji mzima, watakuja wote. Mpige kunguru mmoja uone, aumie uone. Kunguru wataitana, kunguru watakuja wa eneo hilo lote, watakuwa yani kunguru wa kumwaga. Nasema hivi, umoja huo je, tunayo katika mwili wa ufalme wa Mungu? Tunayo? Hebu twende, tunaona ya kuwa Mungu anamwagiza huyu mtu, anamweka. Endelea chini kidogo, anawekwa ili aitunze, lakini Mungu anampa agizo. Shetani anajaribu kuharibu agizo la Mungu ndani ya watu wa Mungu. Sema kila agizo la Mungu ndani ya maisha yangu ninaitunza kwa kutenda mema, kwa kutenda jinsi Mungu alivyoniagiza.
Kila agizo la Mungu ndani ya maisha yangu naitunza kwa kutenda mema, kwa kutenda jinsi Mungu alivyoniagiza.
Ibilisi ana nafasi ndani ya maisha yangu.
Ibilisi hana nafasi ndani ya maisha yangu.
Adui shetani hana mamlaka ya kuharibu agizo la Mungu ndani ya maisha yangu.
Adui shetani hana mamlaka ya kuharibu maagizo ya Mungu ndani ya maisha yangu.
Agizo la Mungu iliyoharibiwa ndani ya mtu mke na mtu mke akaiharibu ndani ya maisha ya mtu mume.
Agizo la Mungu lililoharibiwa ndani la mtu mke na mtu mke akaiharibu ndani ya maisha ya mtu mume.
Adamu wa mwisho ameirejesha na ipokea, iniponye, inihuishe, iniweke huru, iniumbe tena upya, iniunganishe na ufalme wa Mungu katika jina la Bwana.
Adamu wa mwisho ameirejesha na ipokea, iniponye, iniweke huru, iniumbe tena upya, iniunganishe na
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hebu twende.
Bwana Mungu akamwagiza mtu huyo akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya
Muona siku atakapoila. Palikuwa na shida gani? Kwa miti yote ule kasoro mti mmoja. Ingekuwa vipi kama angeambiwa ale huo mti mmoja asile miti yote? Angesema umejua nachoka na kula matunda aina moja, lakini miti ya matunda yalikuwa rundo kwenye bustani ya Eden. Na si eti kapanda, Mungu akaipanda, yeye kazi yake ilikuwa ni kuitunza tu. Kuitunza tu. Kuitunza bustani. Anakula mzaituni, anamkula makokomanga, anakula maparachichi, anakula machungwa, anakula maembe, anakula yani matunda yote. Mti mmoja tu wa mema na mabaya anaambiwa usile, ukila yatakupata mabaya. Je, alikula hakula? Hebu tuone mahali ambapo shetani anaharibu mpango wa Mungu ndani ya watu. Shetani anacheza na agizo la Mungu ndani ya watu. Anajua Mungu ametuambia hivi, mwili wetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu anakaa ndani ya mwili wetu kupitia Roho Mtakatifu. Anasema ya kuwa mtu anayefanya uzinzi anatenda dhambi kubwa, maana anafanya dhambi kwenye mwili wake. Lakini je, shetani anakuingizia tamaa, anakufanyisha dhambi. Akishakufanyisha dhambi, kuna nini? Anakuwa na mamlaka juu yako, anakuwa na utawala juu yako, anakuingizia mauti, maana anayo mamlaka katika mauti, ameshikilia mauti. Lakini Yesu ametupa funguo za kuzimu na nini na mauti, ili shetani akifunga tufanye nini?
Tufungue.
Tufungue. Sema, napokea funguo za kuzimu na mauti.
Napokea funguo za kuzimu na mauti.
Lolote nalolifunga hapa duniani na juu mbinguni imefungwa.
Lolote nalolifunga hapa duniani na juu mbinguni imefungwa.
Nafunga mauti na vyanzo vya mauti kwa jina la Yesu.
Nafunga mauti na vyanzo vya mauti kwa jina la Yesu.
Nafunga mauti, nafunga kifo kwa damu ya Yesu.
Nafunga mauti, nafunga kifo kwa damu ya Yesu
Nitaishi miaka mingi mpaka nikamilishe kazi Mungu aliyekusudia nikamilishe katika jina la Yesu.
mpaka nikamilishe kazi Mungu aliyokusudia nikamilishe katika jina la Yesu.
Nafunga mauti na kuzimu kwa jina la Yesu.
Funga mauti na kuzimu kwa jina la Yesu.
Kila mlango unayepenyeza mauti kupitia magonjwa ya kila aina ninayafungia nje kwa jina la Yesu.
Kila mlango unaopenyeza mauti kupitia magonjwa ya kila aina nafungia nje kwa jina la milango yote inayopenyeza mashambulizi ninafunga kwa jina la Yesu.
Milango yote yanayepenyeza mashambulizi ninafunga kwa jina la Yesu. Ninafunga kwa jina la damu ya mwisho, ili mwanzo mpya kwenye maisha yangu, nikilindwa na yeye ambayo ni mlango, kila mlango iwe ni Kristo, maana yeye ni lango, asipenyeze mabaya katika maisha yangu, katika jina la mlango.
Ninafunga kwa jina la damu ya mwisho, iwe mwanzo mpya kwenye maisha yangu, nikilindwa na yeye ambaye ni mlango, kila mlango huwe ni Kristo, maana yeye ni mlango, asipenyeze mabaya katika maisha yangu, katika jina la mlango.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Katika jina la nini?
La mlango.
La mlango. Siku moja vunja watu wafu katika jina la mlango. Wakasema mlango gani? Mlango wa mninga, mlango wa mpodo? Ambie mlango, katika jina la mlango. Akasema yeye ni mlango, hakuna anayeingia kwenye ufalme wa Mungu pasipo kupitia kwake. Ndiyo maana je, ulipitia mlango gani kuingia kwenye ufalme wa Mungu? Wengine wamesikia na mtobo, wameingia na mpenyo, wengine wameingia na dirisha, wengine wezi wamevunja kuta wakaingia. Umeingia kwa njia sahihi? Wengine si wana wa ufalme, wanayeingia sio kwenye mlango, ni wapinzani. Yesu anabisha mlango, ukishikia umfungulie. Shetani anabishaga, yeye anajikaribisha mwenyewe, yeye ni bwana kujikaribisha. Sasa shetani anamfanyisha mtu mke damu. Shika hiyo vizuri sana. Shetani ana mamlaka juu yako mpaka ujiachie kwake kwa kufanya dhambi. Ndio maana hawezi kuja, maana utamjua. Akija yeye kama yeye utamjua. Ndio maana atakuja kwa yule mdada, anakuambia soga sosti, ameshakufanya kuwa tosti. Anakuambia tosti, tosti, unaona unaitika kana kwamba wewe ni tosti. Anakuambia sosti, lakini sosti. Ukishakuwa sosti, umeshakuwa tosti, bila shaka uwe tayari atafanya nini? Atakutafuna tu.
Atakutafuna.
Nini? Anakuambia sosti, umesikia, umeona, umepata, unasema sijapata. Anasema kaa chini nikupe mchambo.
Unafungua masikio yako kwa adui shetani. Adui shetani anaanza kuongea habari ya watu wanayekesha kwa ajili yako. Adui shetani anaanza kuweka vikao kwa ajili ya watu wanayekesha kwa ajili yako. Je, hajakufanyisha dhambi hapo? Unachangia vizuri sana. Umeona zimekwenda, zimerudi. Zimerudi wakati mtu huyu anakutakia mema. Anataka upige hatua. Anataka upige, maana usipopiga hatua maombi yake hajajibiwa. Anakutakia mema. Anajinyima kula kwa ajili yako. Anatoa jasho kwa ajili ya kupona kwako. Unaongea, umesikia? Umeona? Baadaye umeshafanya dhambi. Shetani anaanza kukutawala sasa. Anaanza sasa kukulamba bakora. Hata kama huyu akiomba anakuambia wewe nyamaza. Si wewe ndio nisemwe, hata ukiomba haifiki. Acha kwanza nimlambe bakora. So unapolambwa bakora, tulia, pata maumivu mpaka shetani aridhike. Sema amina.
Amen.
Akisharidhika basi songa mbele. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanakula bakora. Unachokifanya inazuiwa namna gani wakati tunaomba kila siku? Jiwekee question mark. Why are you not getting what you are supposed to get? Why are people getting miracles? Sometimes there is somewhere you are not right. There is somewhere where you are wrong. Go and meditate. Go and check it. Mungu atakuonyesha. Wacha nikwambie. Shetani ana mamlaka pasipo kufanyisha familia dhambi, pasipo kufanyisha mtu dhambi. Akishakukufanyisha dhambi tu, ametengeneza mlango, anaingia anapotaka, anaingia anatoka, anaingia anatoka anapotaka. Akiingia na kutoka, anayo uwezo wa kusababisha nini? Mabaya. Unatakiwa kuletewa hela ya kufanya kitu fulani, hiyo fedha inasuasua. Kila kitu kinasuasua. Weka sawa ili tufanikiwe, watakatifu wa Bwana. Nione wale wako tayari kufanikiwa kipunga kusema haleluya.
Haleluya.
Kama usipofanikiwa, mimi nakuomba nifanikiwe kwa niaba yako. Haleluya.
Amen.
Kama usipotaka kufanikiwa, nifanikiwe kwa niaba yako. Kama hutaki kuishi maisha marefu, mimi nakuomba kwa niaba yako niishi maisha marefu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu dhambi, maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Wacha nikwambie, unaweza ukaenda kinyume na mtu Mungu anamtumia, hata si ambayo yuko na wewe. Kwa nini kusema watumishi wa Mungu ni mbaya? Kusema watumishi wa Mungu ni mbaya, hata si mchungaji wako, hata mchungaji mwingine, hata mtumishi. Wacha nikwambie, Musa alikuwa na madhaifu yake, lakini alikuwa rafiki wa nani?
Wa Mungu.
Ndugu zake wanasema huyu mdogo wetu hana maana kabisa. Kwanza akawa mwanamke mweusi. Kawa mwanamke mweusi, huyu sio Mwebrania. Bwana anataka tuwe Waebrania. Haiwezekani Mungu akasema na mtu aliyeoa mwanamke mweusi ama Mkushi. Mungu anawaangalia tu. Hatimaye Mungu akamwambia hivi, kwa mtumishi wangu aliyeoa mwanamke Mkushi nitasema naye uso kwa, lakini si kwa nyinyi. Kwa nyinyi kwenye ndoto ama kwenye maono. Ndivyo ilivyo. Huyo mtumishi wa Mungu unayemuona huyo, Mungu anaweza akamtumia hata kama anafanya uzinzi ama mabaya, lakini hawezi kwenda mbinguni. Kipimo cha mwisho atafeli. Mtihani wa kwenda chuo kikuu atafeli. Mitihani ya ndani atafanya nini? Anapita. Swala si kupita mitihani ya ndani, swala ni kupita mitihani ya kwenda chuo. Sijui kama unanipata. Mtihani wa kwenda chuo ni mtihani wa kwenda mbinguni, atafeli. Lakini mitihani ya ndani anapita piti, anapenya vizuri sana, anakuwa wa kwanza, anaongoza. Ndipo wachungaji wanapoongoza watu. Lakini mtihani wa mwisho kwao hawawezi kwenda chuo kikuu. Kuna waliokuwa namba moja wanapata division 1, wengi wao hawajaenda chuo. Nini? Kwa sababu ndani walikuwa na figisu, mara anatembea na mwalimu, mwalimu anamuongezea marks, mara anamnunulia mwalimu vocha, anamuongezea nini? Marks, anambeba.
Anakwenda kwenye mtihani wa nje, walimu asiyewajua wanamfanya nini? Wanampa sufuri.
Wanamkaa.
Omari, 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 division Omari, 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 anakwenda anabaki aendi chuo. Ndivyo inavyokuwa kwa watumishi wa Mungu. Nasema hivi, achana na wachungaji, hata kama ni mwanao, hata kama ni mume wako, hata kama ni ndugu yako, muone kama unavyomuona. Wale wale Aruni na Miriamu walimuona Musa kama mdogo wao, walimuona kama mume wa Mkushi. Hawakumuona kama mjumbe wa Agano la Kale, hawakumuona kama mfano wa Mungu, hawakumuona kama yule ambao Mungu aliweka sheria mkononi mwake. Lakini wacha nikwambie, ndivyo tunavyodanganyika. Tusidanganyike, watakatifu wa Bwana. Nasema hivi, Mungu anao utaratibu. Mungu alimtumia Paulo aliyekuwa muuaji kuliko Petro na wale wanafunzi wa Yesu aliyemega mkate pamoja, wale waliyelala pamoja na Kristo walishindwa kufanya kazi ya Mungu kama Paulo alivyofanya. Muuaji, mtu baki, mtu asiyekuwa na uwezo, Paulo alifanya kazi ya Mungu ya hatari. Huwezi kusema habari ya Agano Jipya pasipo kusema Paulo. Huwezi kusema habari ya Injili pasipo kumgusa Paulo. Sema haleluya. Wasiseme mambo muhimu pasipo kukugusa wewe kwa jina la Yesu. Kwenye ukoo uguswe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwenye mji huu uguswe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwenye ramani ya Injili uguswe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwenye mafanikio uguswe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwenye kazi uguswe kwa jina la Yesu.
Amen. Haleluya.
Soma sura ya 3 ili niombe. Tuone kosa hilo. Mungu anamwambia Adamu ya kuwa, Adamu wa kwanza asile katika matunda ya mti wa mema na mabaya. Mungu anakuambia hivi, usitende dhambi. Mungu anakuambia hivi, usiwe mwepesi wa kusema, bali uwe mwepesi wa kusikia. Unapokuwa mwepesi wa kusema sana, unasema uongo mwingi, unasema mabaya mengi, maana wazungu wanasema great talkers are great liars. Wasemaji sana ni waongo. Ni bora, umeona? Ni bora kusikiliza kuliko kusema. Sema nitasikiliza, sitasema nikitawala na ibilisi, bali nitasema nikitawalwa na Roho Mtakatifu katika jina la Bwana.
Nitasema nikitawalwa na Ibilisi, bali nitasema nikitawalwa na Roho Mtakatifu katika jina la Bwana.
Wacha seme haleluya. Hebu soma hapo tuone sasa dhambi. Shetani anamfanyishaje mtu mke dhambi? Hivyo ndivyo ufalme wa Mungu ulivyopata kuparanganyika na kuharibika hapa duniani, na shetani kuchukua kuwa mtawala na kusimika ufalme wake duniani. Mpaka sasa hivi ufalme wa Mungu ni katika ulimwengu wa kiroho. Ufalme wa Mungu ni katika mfano. Yesu alikwenda kuchukua ufalme. Ndio maana katika neno ufalme uko ndani yetu. Ufalme haupo kimwili. Wewe angalia, anayesema uongo ndiye anayependwa. Anayemwangokea dada ya kwa dada, baba yangu ni waziri mkuu, mimi hapa nalindwa, kaniwekea walinzi wananilinda. Utalindwa. Anapendwa pendwa anayesema uongo anapendwa. Jamani, mimi sina kitu bwana, nataka tuanze kustruggle wote, nataka tuanze kwanza kuanza upya. Wanakuanza kama wanakuona kama mtu usiyekuwa na maana. Wacha nikuulize, je, alipokuwa anaoa Isaka alikuwa na kazi gani? Alipokuwa anaoa Yakobo, kwanza eti baba mkwe kamwajiri. Baba mkwe kafanya nini? Kamwajiri. Baba mkwe anatengeneza mahari kupitia kazi anayefanya. Yule unayemdharau sasa hivi ndio mtu muhimu kesho. Wale unayewaona wamekosa ndio matajiri wa kesho. Wewe wanayekudharau leo ndio mbeba maono ya kesho. Itunze agizo la Bwana. Kitu muhimu ni tutunze maagizo ya Bwana aliyetuagiza, wana agizo kuu. Shetani anataka kufanyishe dhambi, aende kinyume na agizo Mungu aliyekuagiza. Ametuagiza tuishi maisha matakatifu, tuishi kama wana wa ufalme, tuishi maisha yanayopendeza mwenye ufalme. Sisi kama wana wa ufalme lazima tupate sheria za ufalme wa Mungu. Tukienda kinyume, maana yake shetani ametufanyisha dhambi, ametukosesha kuishi maisha mazuri.
Tuone jinsi shetani alivyomfanyisha dhambi mtu mke. Kabla sijamshukuru Bwana.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivyo ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
Umeona, hiyo ilikuwa ni ukweli, lakini ukweli ambayo sio sahihi. Kuna mtu mwingine anasema nakuua kwa sababu umenikwaza. Je, unaruhusiwa kuua kwa sababu amekukwaza? Umempiga amekufa, serikali kwanza inakutia ndani, na wewe maana umeua, na wewe unafanya nini kwa kusudia, na wewe unafanyaje? Unauawa. Ndio maana ukweli inawezekana ikawa dhambi. Si kila dhambi ni uongo. Si kila dhambi ni uongo. Kuna dhambi ambayo ni ukweli, lakini ni dhambi. Shetani alisema ukweli ya kuwa watakuwa kama Mungu. Je, walikuwa na sababu gani ya kuwa kama Mungu wakati wao walishaumbwa kuwa mfano na sura ya Mungu? Kwa nini uchukue utukufu wa Bwana? Ni kweli umetenda vizuri, umeambia watu wanapona. Ni kweli umeimba vizuri sana. Ni kweli unasaidia mtumishi wa Mungu sana. Ni kweli bila wewe Mungu mtumishi hawezi kwenda. Lakini je, kwa nini usimpe Mungu sifa zote? Kwa nini usipokee sifa hizo? Kwa nini umpige kwa mawe mtumishi wa Mungu? Nasema hivi, hebu usitende ukweli hata kama ni dhambi. Ukweli naweza ikawa ni dhambi, lakini kama ni dhambi, dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Maana tenda dhambi utenda uasi. Unapotenda dhambi unamuasi Mungu. Ukishamuasi Mungu umeungana naye, hata usipotaka umeshaungana na shetani. So kuna watu wengi sana wameshajitoa kwenye ufalme wa Mungu, ni raia wa ufalme wa kuzimu. Sema kuanzia sasa, ninakusihi Bwana unirehemu, unisamehe dhambi zote nilizotenda ama nilizotendeshwa na Ibilisi kwa kujua ama kwa kutokujua.
Kuanzia sasa nakusihi Bwana, unirehemu, unisamehe dhambi zote nilizotenda ama nilizotendeshwa na Ibilisi ama kwa kutokujua.
Baba, maagizo yako ni dhahiri katika maisha ya wana wa ufalme, lakini Ibilisi anatutendesha dhambi, ametutendesha dhambi, ametutenganisha na wewe, ametufanya tutoke kwenye ufalme wako, tuungane na ufalme wa giza.
Baba, agizo yako dhahiri katika maisha ya wana wa ufalme, lakini Ibilisi anatutendesha dhambi, anatutendesha dhambi, ametutenganisha na wewe,
Baba, tusajili tena upya kwenye daftari lako la uzima, futa majina yetu katika daftari la shetani, naandika majina yetu katika kitabu cha uzima.
futa majina yetu andika majina yetu katika kitabu cha uzima.
Kuanzia leo Bwana, nitaishi maisha matakatifu nikitii Baba wa rehema maagizo yako Bwana, niwe mzima Bwana, neno likikaa ndani yangu ikiwa nuru na kuangaza ndani yangu na kuondoa kila giza. Nipe maisha marefu Bwana ya kuishi maisha matakatifu katika ufalme wako, katika jina la nuru. Na mtu mmoja aseme amen. Basi tunafikia mwisho kwa ajili ya leo. Siku ya Jumapili tutakwenda sana, mtu wa Mungu, maana wacha nikwambie, tunataka tuanze kupitia vitabu vya Injili. Yesu alikuwa ni udhihirisho wa ufalme wa Mungu. Maisha ya Yesu kuanzia utungaji wa mimba yake, tutaangalia kuanzia kutabiriwa kwake na manabii mpaka kutimia utabiri wa manabii kwa kutungwa mimba katika nini, tumbo la yule Bikira Maria, na hatimaye kuzaliwa huyo mwana na jinsi alivyofanyika kuwa mwana wa Adamu. Nitakuonyesha maeneo ambayo Yesu alijiita mwana wa Adamu. Kwa nini afanyike kuwa mwana wa Adamu kama sisi? Kumbe na Yesu ni mwana wa Adamu wa kwanza, ili awe kaka kwetu, awe ndugu zetu, atufanye sisi tuwe warithi pamoja naye, atufanye kuwa wana wa ufalme. Ufanyike kuwa mwana wa ufalme kupitia kaka yako kwa jina la Yesu. Basi nafikia mwisho, na ubarikiwe sana mtu wa Mungu.
Jumapili tutakuwa na patashika nguo chanika, lakini itaanza mapema. Ibada yetu itaanza mapema saa 3 kamili kuelekea saa 5 tutakuwa tumemaliza, ili tupate kuyapisha ratiba zingine zipate.